Wanasimba wengi wanataka kufahamu mustakabali wako ndani ya klabu ya Simba. Mpango huko wa kujiuzulu ama bado umeshikilia bomba hautoki?
Sidhani kama hilo ni swali. Mimi ni mwenyekiti wa Simba, tuendelee na mambo mengine.
Tuendelee na mambo mengine.
Linaweza likawa swali mwenyekiti kwa namna hii hapa, kwa sababu hapa katikati kwa yale yote ambayo amejitokeza kwa mwekezaji kupigia watu simu kama taarifa ambazo zilikuwa hivyo kutaka kwamba wajiuzulu, na kweli tuliona kabla ya baadaye kuja kutangaza wajumbe wengine wa bodi ya wakurugenzi. Lakini ukisikiliza baadhi ya wanachama wa klabu ya Simba ndio wenye Simba yao tena, walikuwa wanasema bado upande huu wa Bwana Mangungu na yeye pia ajiweke pembeni ili mambo yaende sawa sawa.
Akae kando kidogo.
Na ndio maana hili swali linakuja, labda sasa uzungumze na wana Simba na wale ambao walikuwa wanataka wewe ujiweke kando, unawaambia kitu gani?
Kwanza mimi sijajiweka, mimi ni kiongozi ambaye nimepigiwa kura na wanachama waliohudhuria mkutano, na uchaguzi ulishakwisha na kipindi cha uchaguzi bado hakijafikia.
Ndio.
Wakati ukifika tutakwenda kwenye uchaguzi. Kwa hiyo mimi na wenzangu ambao tulipigiwa kura, sisi dhamana yetu ipo juu ya wanachama ambao wametuchagua.
Na bado utagombea.
Na unaposema kuna waliokuwa wanapiga kelele, unawezaje kuhesabu hao wanaopiga kelele ni wengi zaidi ya wale ambao hawapigi kelele? Au wao wanaozungumza kwamba tutoke ni wangapi kuliko wale ambao? Na ndio maana siku zote kwenye masuala yanayohusu uongozi wa kuchaguliwa, kinachoweza kudetermine idadi ya kuungwa mkono ni kura zinazopigwa. Sasa mtu anaweza akawa na chuki yake binafsi dhidi yangu ambalo siwezi kulikataa, akihamasisha watu labda akawapata watu 50 au 100 au hata 1000, wakasema kwamba hatutaki. Unawakilishaje wanachama wengine ambao hawakuweza kupata nafasi ya kusema kwenye hii hapo unaposemea wewe? Kwa hiyo ni mambo ambayo kwanza ni jambo ambalo kwanza mimi mwenyewe limenistaajabisha, kwa maana kwamba kwenye ulimwengu wa kiuongozi haya mambo ya sasa hayaingii kabisa. Uwezo ukatoka huko ukaanza kufanya demonstration, oh, mimi unawakilishaje? Simba ina wanachama zaidi ya 18,000 na wewe mtu mmoja au wawili au 100 unawezaje kusema kwamba mnawakilisha wote? Na hiyo la kusema kwamba watu wajiuzuru, Simba ni taasisi na taasisi zinakuwa na uhai kama inavyokuwa kiumbe chochote. Kwa hiyo unaposema watu wote watoke, alafu hiyo taasisi itaenda vipi? Itakuwa mfu. Kwa hiyo sisi tuliendelea kuwepo na tupekuwepo ili kuhakikisha kwamba yale ambayo yanatakikana kufanyika kila siku yafanyike na taasisi iendelee kuweza kusimama. Hizi ups and down ni jambo la kawaida kutokea kwamba taasisi yoyote, haswa kwenye hizi ambazo zinahusu performance, inaweza ika perform below na mnajipanga kuona mapungufu yako wapi, mnatengeneza na mnakwenda mbele.
Ndio.
Huo ndio taratibu wa kawaida.
Hivi mwekezaji alikuwa na haki ya kile alichokifanya?
Sasa mimi sina mamlaka dhidi ya uwekezaji, kwa maana ya kwamba
Ndio, kwa mujibu wa katiba. Nazungumzia kwa mujibu wa katiba.
ni discretion yake, kwa maana kwamba wajumbe walijiuzuru na chata inasema kwamba yeye atatoa mapendekezo ya wajumbe wake, atateua. Kwa kama kulikuwa na nafasi kwa wajumbe waliojiuzuru akateua wengine, ni kitu ambacho kinakubalika.
Kuna picha gani inakuja kwa sababu ya wajumbe asilimia kubwa ni wale wale ambao waliwaambiwa wajiuzulu?
Sasa ni maamuzi ya kwao. Kitu ambacho kinaweza kuzingatiwa tu ni kwamba wale ambao wameteuliwa wana vigezo vile vinavyotakikana kwa mjumbe kuwa mjumbe wa bodi, wana vigezo.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana hakuna kosa lolote.
Kuna shida sehemu. Kwa mfano, moja kati ya maeneo alizungumzia kuhusiana na kuwepo na makundi since uchaguzi. Kwanza kuna kitu kilitokea pale kuna uchaguzi. Nani alimleta Manzoki?
Manzoki, na hilo ni jambo zuri umeliuliza. Watu wengi wanalaumu kwa nini Manzoki alikuja. Wakati ule tunaelekea kwenye uchaguzi na ndio kipindi ambacho tulikuwa tunaenda kwenye, tumetoka kwenye dirisha kubwa na tunaenda tena kwenye dirisha dogo, maana ilikuwa ni mwisho wa mwaka. Kwa hiyo Manzoki alikuwa hapa Tanzania kwa matembezi yake binafsi.
Na wengi walikuwa wana speculate kwamba yule bwana amekuja kwa ajili ya kusajiliwa na timu fulani.
Mm.
Kwa hiyo yeye mwenyewe kwa kuwa tulishakuwa na mawasiliano naye akasema mimi nitakuja kwenye mkutano na nitazungumza. Na ukisikiliza alichokisema kwenye ule mkutano kilisikika vizuri tu kwamba mimi sijakuja Simba kwa sababu nilipata ofa kubwa zaidi China, nitaendelea kuipenda Simba na hakuna timu yoyote.
Mm. Mm.
Na akasema hiyo timu ya manyoka nyoka sio na nini, kitu kama hicho alisema.
Mm. Mm.
Na ndio sababu iliyokuja pale. Lakini hakuja yeye peke yake.
Mm.
Kwenye siku hiyo alikuwepo Florence Ibenge,
Mm.
Ndio.
alikuwepo rais wa Ahli, alikuwepo rais Amin Al Hilal, alikuwepo mwakilishi wa St George's, alikuwepo mwakilishi wa TP Mazembe.
Al Hilali. Mm. Mm. Mm.
Watu hawazungumzia wote, wanamzungumzia yule mmoja.
Si kwa sababu inawezekana ikawa ni kampeni ya kumleta Manzoki.
Hapana, haikuwa kampeni.
Mm.
Na yeye mwenyewe alisema sijakuja kusajili Simba kwa sababu nilipata ofa kubwa zaidi China.
Mm. Hichi anachokizungumza Kaduguda, katibu mkuu wa zamani wa klabu ya Simba, kwamba wewe huna uzoefu. Wewe, yani wewe muutazama ngumi, huna uzoefu.
Sasa mimi nimemsikia
Yani sio mtu wa mpira.
Sio mtu wa mpira.
na bahati mbaya sana sikutegemea kusikia kauli kama hiyo kutoka kwa mtu kama yeye, kwa sababu kwanza ni msomi wa sheria, anafahamu sheria.
Mm. Mm.
Mimi nimegombea mara mbili.
Ndio.
Kuna taratibu kwamba ukiona mgombea huyu hajakidhi vigezo unaweka pingamizi. Hakuweka pingamizi. Miaka ya nyuma ameandika kitabu ambacho yeye alinishukuru kwa kile ambacho nilimsaidia yeye kufika hapo, na akasifia, akatoa wasifu wangu.
Mm.
Hayo ameyasahau. Lakini zaidi ya hapo, mimi nimekuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa TFF kwa miaka kadhaa, naye akiwemo, na tumekutana humo. Lakini labda yeye ana interest zake nyingine ambazo ameamua kusema. Unajua haya mambo media houses, mambo ya nauli nauli yanawasumbua kidogo watu. Kwa hiyo labda
Oh.
Kwa maana ipi? Kwa maana ipi?
kwa hiyo mimi yani kwa kuwa na mheshimu, itoshe tu kusema kwamba hilo analolisema angelifuata taratibu za kisheria, kwamba angeweka pingamizi.
Mm. Na baadaye utakuja kutuambia kwenye kauli, maana alipiga mbili pale na mbumbumbu nini. Itabidi sasa nani ukirudi pale tupigie na hizo.
Sawa, sina hakika kama anaweza kunitamka hivyo, lakini
No. Amesema ni wanachama na wapenzi wa Simba.
Sawa, chairman, utakuja kuliweka sawa, utalisikiliza vizuri. Bado tupo.
TikTok, Capital E.
Hisabati.
hayo tuache, wao tuachie na ya kwao.
Mm. Mm.
Binafsi mimi nawaheshimu wanachama wa Simba na nawaheshimu wapenzi wa Simba, kwa maana kwamba ni watu ambao wanapenda, wanaitetea na wanaisimamia klabu yao.
Mm. Mm. Mm.
Na sijawahi binafsi kutoa neno lolote linalohusu kumshusha hadhi kiumbe yoyote yule, aidha awe ni mwanachama, si mwanachama, hata kama sio mwanachama wa Simba.
Mm. Okay.
Najua kwamba kila kiumbe kina haki ya kuishi na kinatakiwa kuthaminiwa, na lile ambalo mimi naweza kuona kwamba lina mapungufu kwa mtazamo wangu mimi nitaliacha na mapungufu yake, na zaidi nitamwombea Mungu kwamba Mungu
Mm.
Ilo kwamba
amjalie aweze kupata mwongozo na, lakini kumkashifu mtu au kumuita mtu katika lugha za ambazo ni za kudhalilisha au za kudharau
ndio
Mm.
si jambo zuri.
sio jambo. Lakini pengine inaonekana kwamba lile suala lenu la sakata lilikuwa na ghilma ndani yake, na watu wanataja upande wa wanachama ukiwepo wewe, wakitaja wakina CP Masud na wenzao, namna walivyokuwa wakimlalamikia mwekezaji na hatua za mwekezaji kuwastaafisha ama kuambia wajiuzuru wajumbe wake, ni kama mlikuwa mnaviziana hivi, na hatimaye baada ya vuta ni kuvute, pameonekana katikati mmepimana nguvu. Hili unaweza ukalisemaje?
Mimi sioni kama kulikuwa na mvutano. Labda pengine kwenye uwasilishaji wa utatuzi yapo makosa labda yamefanyika, kwa maana kwamba upande mmoja umekosea upande mwingine, na tulishasema kwamba tutakaa na kuweka sawa, na bahati nzuri tumeshafanya vikao vingi tangu kutokea wakati huo, na tutakuwa na mwelekeo mzuri zaidi. Na kitu kikubwa ambacho mimi naamini ni katika maridhiano, ili kila mmoja aweze kutekeleza wajibu unaomstahiki kwa wakati huo. Lakini hawa ambao wanazunguka kwenye vyombo vya habari kwenda wapi, si aina ya washabiki, wapenzi na viongozi wa Simba wanavyotakiwa. Kwamba mimi binafsi nimejifunza kwamba Simba ni timu ya watu wastaarabu sana. Na tukiwa na mambo Tunakubali, tunakaa, tunazungumza na tunayamaliza. Lakini hatuwezi kumaliza mgogoro kwa kuwa na mgogoro. Haijawahi kutokea hiyo duniani. Panapokuwa na mgogoro, mnaweka sawa, mnaangalia hitilafu, mnarekebisha, mnaenda mbele.
Hebu malizia mtu.
Na ndio maana mimi watu ambao wananitukana, watu wengi wananitukana, wanaoenda kwenye vyombo vya habari wananitukana, wengine wanatumia hizi social medias, na hata wengine wananikabili kunitukana.
Hivyo wanakufuata
Huwa nawaombea Mungu tukisema kwamba Mungu awajalie wawape ufahamu zaidi hiyo, kwa sababu mtu mwingine unaweza kumchukulia hatua za kisheria au na mimi nikamtukana, tutakuwa tumemaliza nini?
Mambo lakini
mwenyekiti, lakini kwa nini usiamue tu kujiuzuru ili kuepuka yote matusi ya mara kwa mara, kwa sababu yanagusa hadi familia yako ambayo pengine haihusiki moja kwa moja na klabu ya Simba? Haujafikiria hilo?
Inaweza kawa na wewe mtazamo wako ni huo, kwa sababu ni swala ambalo narudia kulisema. Nilichokwambia ni kwamba mimi nimechaguliwa na wanachama wa Simba, na uchaguzi ule ulifanyika kwenye eneo la wazi, kila mmoja alipiga kura yake na wengi waliniunga mkono.
kwenye hadhara
Sasa nawezaje kuvunja haki ya wengi nikasikiliza maoni ya wachache? Na ndio maana nikakwambia swala la uchaguzi limeisha, tufungue kurasa mwingine, tuendelee na mambo mengine.
Mwenyekiti.
Ukasema kwamba utagombea tena, hiyo unavuka mto unapofikia.
Kuna issue ya kuondoka makocha na wachezaji sana kwenye club. Makocha wanaondoka sana na wachezaji, lakini kuna tuhuma za uchochezi, kuna ndio niseme tuhuma nyingi sio za uchochezi, lakini kuna swala la wanachama wapya ambalo linakuhusu moja kwa moja kwenye 51%, 59, 51, sorry, percent, 51.
51 uko sawa.
Naona sasa umeamua kujumlisha maswali. Sasa tuanze na moja moja.
Ndio hicho nilichokuwa na mashaka nacho.
No, hata nadhani
Yote ambayo umeuliza nitayajibu.
yote naomba tuna na la mwisho kabisa.
Nianze na hili la mwisho kwamba
Ngoja, la mwisho kabisa ni waziri unapata nani issue ya kujenga ya uwanja pale. Waziri, kuna tamko moja la uwanja Jangwani pale.
sasa unataka nianze na hilo? Naanza na hilo.
Sijui hilo litakuwa
Mimi naanzia juu kwenda chini. Naanzia hili la ambalo umesema wenzetu wamepewa uwanja. Ni kweli ni haki yao kama wakipewa na serikali, hatuwezi kulalamika. Lakini na sisi tumeiandikia serikali kuwakumbusha kwamba eneo ambalo serikali walitwaa na sisi wanatakiwa waturudishie, kwa sababu uwanja wetu wa mazoezi ulikuwepo Jangwani na hatujawahi kufidiwa. Kwa hiyo tumeikumbusha serikali kwamba wanapotoa
Umeona, unasikia kuna mpya, umeona hiyo?
zawadi wakumbuke kuna haki ya wengine ambayo wanastahili kupewa. Kwa hiyo tumeandika barua official.
Walinyofoa.
Kwa hiyo tutaenda hiyo, na sisi tutaendelea na programu zetu za uendelezaji. Hapo tutaamua nini tufanye.
Kwa hiyo kama ni kurudishiwa popote pale warudishiwe watakapoona inafaa.
Kama nafasi ipo pale watupe, kwa sababu eneo letu lilikuwa pale, kwa hiyo tutapewa pale.
Pale pale Jangwani.
Jangwani hapo.
lakini endapo mtalipata pembeni, si shaka mtapokea.
Kuhusu swala la usajili wa wanachama, tutaanza utaratibu huo muda mfupi unaokuja, kwa maana kwamba hata mkutano wetu wa mwisho kwenye marekebisho yale ya katiba, marekebisho ya mwanzo yaliyofanyika yalitoa ukomo wa idadi ya wanachama, badala ya kuwa na wanachama kungekuwa na wanahisa. Mkutano huu tulioufanya, yani tangu 2017 ilikuwa hakuna mwanachama ambaye amesajiliwa, mwanachama mpya.
Toka 2017.
Lakini baada ya kupitisha hii kwenye mkutano mkuu uliopita, tutaanza tena swala hilo la wanachama.
Na watu wanalia sana.
Na watu wengi wamekuwa wakinilaumu kwamba mimi ndo ambaye nilizuia, labda tu kumbukumbu imewatoka. Sio mimi, mimi nimelikuta hilo jambo likiwa liko hivyo na niliendelea nalo hivyo, lakini nashukuru kwamba wanachama wamekubali kubadilisha na tutaenda tena kutoa kadi za wanachama.
Na sorry, na ile nafasi ya yule mtu ambaye anahusika
Mkurugenzi wa wanachama.
Imeshatangazwa na nitegemea na ninyi mngeomba.
haijapata mtu. No, Jeff ndio tulimwagiza Jeff. Mwagiza Jeff tukasema kama haitokuwa na option basi hata Tunu atakuja.
Sisi tutaanza karibuni na kadi zetu sisi hatuwezi kutoa kama wenzetu wa vilabu vingine vidogo vidogo ambao wanaitisha ile ngoma, watu wanacheza wanagawa kadi. Hapana, kadi zetu sisi zitafuata utaratibu, kwa maana hapana, tutafuata taratibu zilizokuwepo, kwa maana kwamba tuta screen wanachama kwa ajili ya kupata wanachama wa klabu.
Kwa hiyo amgawi kadi mkupuo kwa mkupuo.
Najua ni kiu ya wengi, na tutalikamilisha, wawe na uvumilivu, tutalikamilisha.
Sawa. Tuhuma nyingi pamoja na uchochezi.
Tuhuma ni nzuri wakati mwingine, lakini wenzetu wa Latini wana msemo wao, wanasema nulla poena sine lege, kwa maana kwamba unapomtuhumu mtu lazima uthibitishe kile alichokosea, kwamba huyu amekosa lakini amevunja sheria ipi au amevunja kanuni ipi. Sasa mtu anaweza akatuhumu tu, mtu anakaa nyumbani kwake, mwingine kwa mfano mimi, mtu hata hanifahamu, hajawahi kuniona sehemu yoyote, anasikia tu, lakini anatuhumu, akwambia yule anahujumu bana. Amehujumu nini? Hawezi kusema. Amehujumu vipi? Hawezi kusema. Ila anatuhumu. Na haya mambo ya uchochezi yanaambatana na sisi tunajua mtu ambaye anawa finance hao watu tunamjua, na vikao wanavyovifanya tunavijua, wanapofanyia vikao tunajua, sisi tunawaangalia.
Ala.
Lakini tuseme tu kwamba kwa kuwa tunaelewa nini ambacho wanakifanya, tunawapa uhuru. Unajua mara nyingine
Unajua anayewa finance ni Simba.
tutamtaja ikifika wakati, lakini wao wenyewe wanajua.
Ni Simba. Kuna watu juzi wamefungiwa hapa. Kuna watu juzi wamefungiwa hapa kwa kuichafua klabu wanasema.
Wamefungiwa baadhi.
Kwa mnasema yani kwa utaratibu za kimaadili.
Sasa hizo ni taratibu za kimaadili ambazo mimi sina mkono wangu.
Hata hii ni maadili.
Sina mkono wangu huko. Kamati zile tukishaziteua zinaenda hivyo. Kwa hiyo kikubwa tu ambacho ninaweza kusema kwamba binafsi na viongozi wenzangu tumekuwa hivyo. Tunaamini kwamba hawa wanaosema labda ni jambo ambalo linawasaidia kupata furaha. Unajua mara nyingine furaha inapatikana katika njia nyingi. Kwa hiyo mtu anaona kwamba labda akinitukana mimi au akinisema mimi vibaya anapata furaha, basi unamwacha apate furaha.
Kuna mtu mwingine furaha yake kukupigia wewe tu simu.
Maana akikosa furaha
Unakuwa umetengeneza siku yake.
unamwachia tu na yeye atengeneze siku yake basi na nini. Lakini mimi huwa sipambani nao.
Makocha na wachezaji.
Mwenyekiti, okay.
Umezungumzia makocha na wachezaji, ni kweli kwenye process ya utengenezaji lazima itokee hizo, na kwa kipindi hiki inaweza kawa ni bahati mbaya, lakini makocha wengi ambao wamekuja kwetu waliondoka kwa sababu mbalimbali.
Makocha na wachezaji.
Kuna sababu ya kimahusiano, lakini pia 90% ya makocha walipata ofa kubwa zaidi ya kile ambacho tunawalipa sisi. Na ukiangalia ni hivyo, hamna kocha ambaye ameondoka hapa akaenda kwenye timu ya chini zaidi yetu.
Kasoro Benchika hajapata timu.
Na una uhakika?
Simuona kwenye timu.
Utamuona.
Na yeye aliondoka si sababu tulisema ni mutual agreement.
Yeye nadhani alipata ofa kubwa zaidi na familia yake ilikuwa, unajua watu wanaotoka kwenye Northern Horn huko kuna tabu kidogo ya.